Anyu nya char
Haya, tuendelee.
Ngoji nyu nyan ng'achar.
Haya.
Sawa, wen, unguja.
Wewe ndio unawakilisha.
Ay, wen keshen nyo, keshen.
Haya, tuendelee. Sasa tulikuwa tumesalimiana. Mimi naitwa Pastor Rose. Mimi ni mama wa watoto watatu na mjukuu mmoja.
Kokaka.
Niko na mjukuu ako na miaka 4.
Tingeta kokata nyaman. Mwa kama na.
Mtoto wangu wa kwanza ako na 31 years.
Nani nyu monda nyi batak. Ambie size yangu.
Huyu, haya, uko na 31.
Yes, hata kama 33 hapo ni hapo.
Sasa ni kama huyu.
Hapo ni hapo.
Kwa hivyo mimi ni mama. Wengi wenu hapa ni watoto wangu. Kwa hivyo nashukuru Mungu nikiwa hapa, na kuna ile neno tumewaletea, na neno ile tumewaletea,
Wen, kalano.
ile neno tumewaletea ni ya amani. Amen. Na upendo. Si ndio? Amani na nini? Na upendo. Unajua neno la Mungu linatuambia kama upendi yule mtu unaona, kama sikupendi kama kaka yangu, basi sijui Mungu. Kwa hivyo nisiende nidanganye ati mimi napenda Mungu kama sipendi kaka yangu ama yule mtu namuona. Biblia inatuambia kama upendi huyo mtu unamuona, unaweza sema aje unapenda Mungu yule humuoni? Unasikia hivyo?
Kalma kwanya.
Unaelewana?
Kalma la kaunya.
Yeah. So saa ile tunaenda tunaua mtu, umeua Mungu. Kwa nini nasema umeua Mungu? Mungu anatuambia sisi ni kama miungu. Unaelewa hivyo? Na Mungu anakaanga ndani yetu. Kwa hivyo saa ile tumeua mtu, tumefanya nini? Tumeua Mungu. Si ndio? Juu huyu mtu, huyu ni Mungu. Na kama mimi najua hivyo huyu mtu ni Mungu, basi nitampenda. Si ndio? Na nitajaribu vile nitazuia hata kumfanyia vibaya. Tunaelewana? Neno la Mungu linatuambia tutie bidii sana kufanya mema kila siku. Tunasikiza? Kama tunasikiza tuangalie pande hii. Tusiangalie na huko. Sawa sawa. Kama tunapenda Mungu tunajaribu nini? Kila siku. Tunafanya nini? Tunafanya mema. Kama hatungekuwa na upendo hatungetoka Nairobi tukuje tuwatafute, ndio tuwaongeleshe juu ya amani na upendo. Unajua kama hakuna upendo hakuwezi kuwa na amani. Na ndio tumeleta hii mambo mbili hapa. Ndio tupendane, si ndio? Tupendane kutoka leo, tupendane, tubadilishe mawazo yetu. Na mawazo inatokanga kwa roho. Ni nini inaingia kwa roho yako? Ni lazima tuzuie sana ile mambo inaingia kwa roho zetu. Juu tukiingiza mawazo mbaya, basi ndio tutatenda mabaya. Tukiingiza mawazo mazuri, ndio tutatenda nini? Mawazo mazuri. Tena sisi nikiangalia hivi, hebu tusikize. Kuna wengi sisi wetu ni wazazi.
Dara.
Si ndio? Wengi wetu ni nini? Ni wazazi.
Kalma
Jiulize swali. Kesho huyo mtoto wako ungependa auliwe? Ungependa afanyiwe mabaya? Ile unaenda kufanyia mwingine, ungependa kusikia mtoto wako amefanyia hivyo? Ama wewe mwenyewe ungependa ufanyiwe vile umefanyia huyo mwingine? Si ndio? Sio ni upendo? Si ndio?
Kalma kwanya.
Tunaelewana? Sijui kama you interpret.
Sasa kikanga nyamwe kanyonton. Kala kinyo karam. Kichomyot ndane. Nyini le ka chama kela kau. Minye nyo chama lo rokomontanyu, ndaga cheptanyu, ndaga yonyu, ndaga babonyu, kela ka kapar ndaga la ki nyoka ndane. Lete ni mi tanga nyo mi tonguna nyo makat ko kelam jini kele nyoni. Ak chomyot no tena chamen ji ke yona chamen ji parriengu. Ingdo pala no tinge mana unye mana kele kipete ke jini ke kirka wa nganyo ni mangta biasa sango ka. Jai so ne jai bor jai no mon ma ke por so na cha ga cha ma minye chomyot nyamori. Macha kwasa nyi mwenyewe ke chomyot ngo pika ko ndane. Ke chomyot ngo paris. Ke chomyot ngo pika yo yete letiken.
Kile ngo Turkana tuwe na amani na ngopi lakau ndane nya.
Aman.
Tuma kal kinyo le yona. Tike wen jimbur ke lo ayo kal ne pachon yana da ke utai tikanin. Ne pachon yana da ke prai MC yon. Ne pachon yana ke prai tamrin. Yani atini ka ko jana ka ko rem ta ko ngo jira ka pran ka pran ka pran ayo ngo jira ba tani ya. Ma ji la ko ngani ku re do do.
Ini aku nyukur
Ke por jino lo na. Tike to jai la makija makija ai le patni ya ke yo ka tane. Akin ya chomyot ake mar ja kalya. Kalma kwaye ngala jina nyongo nyu pasta.
Hebu nikuelezee. Unajua kama sina upendo sijipendi mimi mwenyewe. Hebu waambie hivyo.
Kala anda mo tinga nya chomyo kan dio. Nyo chama pika wala ko. Mo chama nya ke tu lante.
Juu upendo inatokana na mimi mwenyewe.
Ai nguno chomyot nyi ke.
Kwa hivyo hivyo unatendea mtu mwingine ni wewe unajitendea.
Ai ak chichoni mite gine kinyi nyoni mite gine ke.
Na ukifika kwa Mungu hutaulizwa kitu ingine, wewe mwenyewe itakuwa straight na Mungu.
Ai
Ulijitendea hiyo ulikuwa unafanya.
akwata nyo kamala tarato. Kite binyu le lagi chi ni ke ya ga. So ngene bala ke nyara na nya ka pelji.
Na tuamini tusiamini, kuna mtu anaitwa Yesu.
Kala ke ta. Ndaga cham. Mi nyo ye ngo.
Yesu.
Yesu.
Na Yesu ndio Mungu wa miungu.
Aga nyinde nyini le tarorot pa tarorotin lakau.
Hakuna mfalme mwingine, ni Yesu tu.
Maminyo bai to inanga. Yesu ongite.
Na ndio huyu tunahubiri.
Anganye de ya mi kwam to ya nyinde.
Na vile nilipatiwa hii ripoti nikuje niwapelekee watu na Wakenya,
Ata nyo kaswa nyinde la kangu no report doni ye tio.
niliambiwa niende nikiambia watu juu ya Yesu, na ndio nimevaa hii t-shirt.
Nganye ke ngu moje pich mbanga la tarot nganye ya kelangi ye nangan.
Kuanga naenda nikipeana watu wajue juu ya Yesu, kazi ya msalaba. Hii tunajua hii ni kazi ya msalaba hapa.
Anye nyo kala mara barji bi jo kasin ye nyo pa ki murta won.
Kazi ya msalaba mnajua Mungu alituma mtoto wake Yesu Kristo
Kasin ani pa ki murta won nya ki yon tarot mon ta nya le Yesu.
ndio akuje akufe juu ya ajili zetu.
Ta ko nguya kama amba parakunyo.
Na juu ya upendo Mungu akatuma mtoto wake Yesu Kristo.
Ako mo chomyo nyo kitinge chon le Mungu. Ko mo lo tinge mon ta nyin le Yesu.
Na anasema kama nilituma mtoto wangu wa pekee akuje awakufie, ni nini ingine siwezi nikawapatia?
Kanda nyo ke cham ye chidek teno ko yo ke mon ta nyo nyin le Yesu nyin de ngit nya ko ngo.
Ni mashule hapa,
Ne na nga mo ko nu nye. Anda school din ko nu ndane.
ni mahospitali, ni kuwa mmebarikiwa kifedha.
Anda hospitali ko nu. Kalma kwa le yan.
Hakuna ile Mungu hawezi akatufanyia.
Ropien yon lakau.
Tumeelewana? Hakuna ile Mungu hawezi akatufanyia.
Mami nyo mo ko nu
Sawa sawa. Na akaendelea na kutupenda vile Yesu alitukufia. Yesu akaenda juu, alihakikisha ametuachia msaidizi.
Ai ta ke wo nyu Yesu ke buswech. Ji nya le kingrokin.
Na huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu.
Gula nyo tilil.
Na ndio huyu hapa chini hapa.
Anya na kite ya tan le mu ye ni to.
Na sasa Mungu akaniambia,
Kelen ya nyi de to.
enda uambie watu
Ye mo jena pich.
nimeleta ufufuo
Ko kwan ya nyu
kwa roho za watu.
itutu no amba mugule so pich.
Na hatuwezi toroka.
Ama tu nya nyu ke ba to ni ker.
Juu Roho Mtakatifu sasa sio vile Yesu alikuwa anakutana na sasa niko na yeye hapa. Yesu alikuwa na mtu mmoja. Sasa vile alienda ako kwa sisi zote.
Kala nyu mi ala wete ma to le ro nyi le mugule nyo tilil kala mi tini mi de ba. Ata te wu ata ka por sabu nga to ni.
Ako ndani yangu, ako ndani yako, ako ndani ya yule mwingine, ako Nairobi, ako Amerika, ako France.
Mi ori tangu, mi ori pe jitanga. Ai. Mi koro chon lakau.
Kwa hivyo ile anatendea huyo ako Amerika, ako France, ako Nairobi, anaweza kukutendea wewe ukiwa hapo huko.
Akiyoni nyu ki ji lakau nyo mi to Nairobi nyo ni mi America mi ona mgo ki wunyi nyi to kule de mi de yete.
Sasa wewe my brother, kwani ulitoka wapi? Si huku ni kwenu?
Yes, nilitoka hapa.
Tofauti yako na sisi hawa brother zetu hapa ni nini?
Hakuna.
Kuna.
Hakuna.
Ni ile kitu unapanda kwa roho yako
Kala kin lakau nyini kasenji mum kulong.
na ile kitu unaona kwa maono yako.
Nyini suyenji amba gnon cheu ke kula kawai rosen.
Yeah. Maono yako ni nini?
Ne nyini kan le kere temu.
Juu maono ndio inapelekanga mtu mbele,
Kala nyoni ya nyi pe nyi tak.
na hiyo ndio imani.
Ak nyoni ya nyi le kiana.
Sasa inategemea unaona umbali gani
Maria nyi suwa lo suye nyo lo tia nyo le
na wewe vile unaona Mungu.
ai suye ndoro da ne.
Mimi sina maneno mengi, ni kuambia tupendane.
Kala nyona kachama kei.
Juu Yesu akikuja hapa duniani alikuja juu ya upendo na amani.
Kala nongu nyu jile Yesu ona kingo chomyot ngo kalya.
Na Biblia inatuambia Yesu ndio mfalme wa amani.
Kala Yesu nyona nyile paitoin nyobo chomyot ngo kalya.
Hufai kujua ombi kubwa sana.
Minye kiye nyo ndinde yo nana kasa sauti yo no.
Ombi tu la kukiri Yesu, unamuita Yesu tu, unamuita Yesu tu kwa roho yako.
Ikure ba le tarot ngule mamgulo ngu ay kure Yesu mamgulo ngu magesapanyi.
Yeah, haijalishi umetenda magani, umemwaga damu kiasi gani.
Mami matinge kala war nyo kala wa kibar che ji kibar fi jotya kiye ngo jotya lakini ninge kure ji nyo le Yesu ke wonya ngala joni lakau.
Haijalishi ni nini hiyo unaangalia, unajali, unaanza kufikiria, naweza samehewa. Yesu anaweza samehe makosa yote.
Kala kisi kisho nyini nyu chila kau makosa njila ko jo ke kare lakau miye.
Yes. Yes.
Ai.
So mtu asikae hapo ukae unauliza, mimi kweli naweza samehewa? Mimi kweli tunaweza kuwa na urafiki na Yesu? Yesu anatupenda vile tuko. Tukikuja kwake sasa anatutengeneza, si ndio?
Ai.
Yes.
Yes.
So tukae na roho ya kufunguka. Yule anaweza taka kumpokea Yesu anaweza kuja tuambie, mimi nataka kumpokea Yesu Kristo.
Ai. Kala nyona ni ba mare ji sarna kala kau yongo nyoru Yesu ayo chi kanisa. Absta ngala jawala ka.
Na tuombe na nyinyi,
Asa ta ka konga.
na wewe uanze kwenda kwa ile kanisa iko hapa karibu, na ununue Biblia.
Ayo kanisa nyo legit. Ayal Biblia.
Na siku ingine tunakuja mpaka na Biblia.
Ata kwana yo ye kwana ka Biblia.
Hata nikuchelewa ilichelewa, tulikuwa tukuje na huyo mtu.
Ata kichelewan kule.
Ndio tuwe hata tukiwahubiria, tukiwaambia juu ya uzuri wa Yesu Kristo, na nyinyi mnaenda mnasoma Biblia, ndio nayo hiyo Biblia inakuongelesha wewe mwenyewe na maisha yako inaanza kubadilika.
Ai ngai ne to ne chingere Biblia to maisha ngo la ka ko wo cho.
Ni wangapi hapa tuko na Biblia? Hey, asanti. Amen. Kuna mwingine rafiki hapo? Sasa sisi ni mapasta wale tuko na Biblia. Tuongeleshe wale wengine juu ya neno la Mungu. Juu kuwa na Biblia ni kuwa na Mungu. Tunaelewa hivyo?
Tarngere Biblia o ngere ji taro to ngotini. Alma kwa.
Eh?
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Haya. Sasa yule atasikia unataka kujua Yesu, utuongeleshe. Tu hatutakuita hapa, kuja kwangu. Kuja uniambie nataka kumjua Yesu, tuombe. Si ndio? Sawa sawa.
Kala ye ando tina ka mu ka werenji kisanga kujini mere wala weta Yesu wo. Ngitele ye nyorna nye degle yelu lu ngala wala kau.
Si ndio?
Elma kwa.
Haya, tusimame ndio tuombe, ndio tumalize.
Ai. Alo ngete nyo ke sa ke wai.
Si ndio? Na sasa ndio tuonyeshe amani.